Bana, leo nimekutana na hii hapa video. Kuna kipindi ambacho Tanasha Donna aligoma kabisa kuposti video zake na picha zake huko Snapchat kwa sababu alikuwa kila muda ambapo anaposti Watanzania wanamsema vibaya kwamba huna muonekano mzuri sasa hivi, umejaribu na vitu kama hivyo. Na Tanasha alijitetea sana kwamba kipindi kile kidonda bado kilikuwa kibichi, na hiyo yote ni baada tu ya Tanasha kufanyiwa surgery ya lips. Ilikuwa na lips ambazo zina muonekano mzuri na lips za kuvutia zaidi. Pengine akiwa na muonekano huu ataweza kumvutia Diamond Platnumz warudiane na waendelee kuishi kama mtu na mpenzi wake. Pengine hayo ndo mawazo ya Tanasha Donna. Sasa leo hii kwa bahati nzuri amejiposti na amejiposti vizuri kabisa katika video ambazo Tanasha Donna amejiposti nzuri. Basi hapa ni video ya kwanza kabisa kwa sababu utamuona vizuri jinsi alivyo kwa sasa hivi baada ya kufanyiwa surgery, na sasa hivi ni zaidi ya miezi 9 imepita, na hii hapa video ametuonesha urembo wake wa sasa hivi. Bana, mimi sina maneno mengi sana kuhusiana na muonekano huu hapa wa Tanasha Donna, na nikasema hapana, nichukue hapa video nikuletee hapa uichunguze vizuri kabisa, na utaniambia Tanasha Donna this time amependeza zaidi au ni afadhali tu kipindi kile ambacho alikuwa yuko natural kabisa, lips zake zilikuwa za kawaida na vitu kama hivyo. Ukilinganisha kipindi kile na kipindi hiki, unahisi ni kipindi gani ambacho Tanasha Donna yuko the best? Tazama vizuri kabisa hapa video hadi mwisho na utaona muonekano huu hapa wa bidada kutoka Kenya, Tanasha Donna. Nikushukuru sana. Mtangazaji wako anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Subscribe uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari za kila muda.